Mheshimiwa, hela ziko wapi?
Ndio. Hela.
Hela ziko wapi? Hela hamna. Hela hamna, unakaa biashara unasinzia. Unasinzia hivi, yani hela hamna, hela ziko wapi? Kwani mzunguko hamna? Kwani mzunguko wa hela?
Wewe unafanya biashara gani?
Mimi nauza biashara ya viatu.
Viatu. Ah, okay.
Na uwezo ukapendeza bila kuvaa viatu.
Umejaribu kufanya biashara zingine?
Biashara
Maana nikimwangalia dada hapa, yeye anauza chakula, yeye mwenyewe kanona hapa, usi unamwona?
Sawa. Na chakula mheshimiwa, mtu hawezi kulala njaa. Hata kama kukopa anapiga mzinga tu, lakini lazima atakula.
Kwa hiyo ukiona viatu pengine imekuwa ngumu kidogo, unajaribu na biashara nyingine.
Sasa unajua kwa mazoea, unaweza kusema nikiacha pale sehemu nyingine nitakufa kabisa.
Ukapotea kabisa. Fanya ka utafiti kidogo, alafu uone.
Lakini hapana mheshimiwa, mwaga hela.
Tumwage hela ziwepo mitaani.
Ake mwaga hela. Hela hamna, mwaga hela.
Asante, shika.
Video hiyo inatokea mkoani Dodoma ambapo mwananchi huyo alimuuliza msemaji wa serikali kuhusiana na yeye anachokiona kwamba vyuma vimekaza, uhaba wa fedha mtaani kupatikana imekuwa ngumu, na msemaji wa serikali alitoa majibu yake. Sasa kwenye report review huwa tunapitia na kuchambua baadhi ya habari ambazo tayari zimesharipotiwa. Miongoni mwa hizo ni kama hiyo ambayo umeitazama hapa. Kwa njia ya simu nitaongea na mstahiki meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe, kwa sababu yeye ni mkufunzi wa masuala ya fedha.
Hapana, yani mtu kama huna hela, wewe sema huna hela,
Ehe.
sio hakuna hela mtaani.
Kwa nini?
Mimi niko kwenye baa moja hapa, watu wameshona, hujawahi ona.
Eh.
Sasa hapa wanakula nini hapa?
Sasa mstahiki meya, watu kujaa baa tafsiri yake ndo hela ipo.
Nani Kulumba, nikwambie,
Eh.
mimi tangu nimezaliwa mpaka nimekuwa mtu mzima huwa nasikiaga huu wimbo wa hakuna hela, lakini katikati ya hao watu ambao hawana hela, wengine wanatajirika, wengine wanamaskinika.
Ndio.
Hela ni issue ya mtu mmoja, sio issue ya watu wote.
Na hii
Kwa hiyo kama wewe una hela, wewe sema una hela wewe Kulumba le baba, sio hatuna hela.
Mm. Na unaipima kwa watu kujaa baa au kuna vipimo vingine ambavyo wewe kwa mtu ambaye hajaenda shule tu ukiviongea anaweza akaelewa kwamba hili swala la kutokuwa na hela ni la mtu mmoja mmoja?
Hela maana yake ni ukiwa na hela inatumika. Ukiangalia kata za kusini za pembezoni mwa jiji la Arusha, ujenzi naona kama unaendelea kila mahali. Sasa kama watu wanajenga, maana yake kuna hela. Ukienda kwenye mahadwa ya watu wananunua vitu, ukienda mahoteli ndio hivyo watu wamejaa. Ukienda yani hela maana yake ni power of purchasing, yani ile nguvu ya kununua ndio hela. Lakini hela haswa ni shughuli zinazoendelea ambazo kwa mimi ninavyoona shughuli za kiuchumi zinaendelea. Sasa watu wanaosema hawana hela, hebu waangalie vizuri wanafanya kazi gani.
Kwa mfano tumeona kule Dodoma kuna mmoja yeye kazi yake ni kuuza viatu, anasema kwamba hela hakuna, serikali ifungue irudishe hela mtaani. Kuna namna ambavyo serikali huwa inaweka hela na kuziondoa mtaani.
Nikuulize, wewe umeona kuna mtu anatembea bila viatu hapa mjini?
Watu viatu wanavyo,
Unafikiri walivichukua wapi? Walizaliwa nao au walivinunua?
walinunua.
Sasa si walinunua kwa kuuza viatu. Yeye huyo anayesema anauza viatu ana hela, labda anauza viatu ambavyo watu hawavipendi.
Yaani anasema
Angalie huduma anazotoa.
anachomaanisha kwamba mzunguko wa hela umekuwa mdogo mtaani. Na
Mimi sijajua yeye anatumia vipimo gani kuonyesha mzunguko wa hela unakuwa mdogo mtaani. Wakati sasa hivi ukiwa unajenga nyumba unatafuta fundi, mafundi hawapatikani. Wako wapi? Wanajenga. Sasa wanajenga nini? Na wanalipwa na nini? Kwa hiyo issue ya kutokuwa na hela na mtu binafsi, lakini kumbuka pia huwa hela huwa hazitafutwi. Hela zinategwa.
Zinawekewa mitego.
Kwa sababu ukisema unatafuta hela, kwani ulizipoteza wapi? Huwezi kutafuta hela, hela lazima ufanye nini? Uzitege.
Na unapozungumzia mitego ni ipi?
Mitego ni pamoja na kuangalia fursa ambazo zimekuzunguka wewe, alafu unatatua tatizo la watu. Yaani unaangalia changamoto mtaani ni nini, unaitatua, basi unapata hela. Kama huyu wa baa hapa ametatua tatizo la walevi. Kwa hiyo maanake kwa kutatua changamoto ya wanywaji wa pombe na walaji wa nyama, pesa inaingia mfukoni kwake nyingi tu.
Lakini mstahiki meya, inakuwaje watu wanalalamika fedha hakuna mtaani lakini baa zinajaza? Yaani kuna nini? Hao wanaokunywa wanapata wapi hizo hela?
Ndio mimi Wewe huyu muuza viatu analalamika hakuna hela. Wewe unaona kuna mtu anatembea bila viatu? Unaona kuna mtu anatembea bila viatu?
Labda mzunguko wake kwa siku alikuwa anauza viatu 20, sasa hivi ni viatu vitatu au vinne.
Competition, ushindani, labda wametokea wajanja wengine ambao wanatengeneza huduma bora zaidi kuliko hizo za kwake.
20 20.
Sasa ushindani ni kwenye kila biashara tu, maana ukienda masokoni huko pia wanazungumza hivyo hivyo kwamba mzunguko wa hela ni mdogo.
Nimekwambia mimi sasa hivi na umri wa mtu mzima. Mama yangu alikuwa analalamika hana hela, kaka zangu wakalalamika hakuna hela, lakini maisha yakawa daima yanaendelea. Kwa hiyo wimbo wa hakuna hela ni wimbo wa uliozoeleka kwa kila mtu. Nilipokuwa mwanariadha, meneja wangu wa riadha alikuwa ananiambia this year there's no money, there's no money, lakini tukawa tunatengeneza hela. Ni wimbo tu wa kawaida ambao umezoeleka.
Kwa hiyo ndani ya kutokuwa na hela ndo kuna siri ya hela, ni kinyume chake.
Yaani wewe fanya kazi kwa bidii, kuwa na maono yanayoeleweka, tatua changamoto zilizoko huku mtaani, hela zipo. Wewe mimi nakukumbuka ukiwa kijana mdogo hapa mjini, hata kupiga kamera, kushika kamera hujui. Ukakomaa pale, sasa hivi una nyumba ya kuishi, una gari na hakunaga hela. Tangu mimi nakufahamu haujawahi kuaga na hela, lakini ulijenga nyumba na nini sasa? Na maombi.
Sasa Mstahiki Meya, kuna haja ya kuwafuatilia hao wanaoonekana wako baa na watu wanasema mtaani hakuna hela. Kuna haja tuwafuatilie tujue wanapata wapi hizo hela.
Na wao ukifika baa wanakuambia hatuna hela pia. Kwa hiyo wimbo wa hatuna hela ni wimbo wa nani, Koromba, unakumbuka alipokuwa rais hayati Magufuli? Walisema yani hakuna rais mbaya kama huyu.
Wakasema vyuma vimekaza.
Akaja Samia wakasema ewa tumepata rais.
Mama kafungua pochi.
Mama kafungua pochi. Sasa hivi wanasemaje? Wewe ni Mkristo, waliotandika nguo zao barabarani na matawi ya mitende siku Yesu anaingia Yerusalemu ni Wayahudi.
Yeah.
Unafikiri wale waliokuwa wanasema asulubiwe asulubiwe siku ya Ijumaa Kuu ni watu gani?
Ni hao hao.
Watu ni wale wale. Kwa hiyo wewe slogan ya kwamba hakuna hela, this is individual perception, sio ya kila mtu. Yaani mtu aseme yeye hana hela, yeye yani yeye kama yeye. Imekuwa maarufu sana huko huko Geita, inaitwa nini kijiji? Katoro.
Katoro, Katoro ya.
Unaona kilichotokea kule? Unafikiri wale ukikutana nao wanakuwa wamebeba mabegi ya pesa kichwani? Hawana hela, ukiona hawana hela kabisa. Lakini pesa ni kitu invisible, haionekani. Na kumbuka ule mfano ulitolewa kwenye mitandao. Bwana moja mwenye bucha alikuwa anamdai mwenye hoteli. Mwenye hoteli akawa anadaiwa na walikuwa anadaiwa $20 mwenye hoteli na mwenye bucha. Mwenye hoteli akawa anamdai sijui nani. Mwingine ni mwingine, kama watu watano hivi walikuwa wanadaiana $20. Alikuja mzungu pale kwenye deski akalipa $20 ya chumba. Yule bwana akamkimbizia yule mwenye bucha. Mwenye bucha akamkimbizia mwenye muuza ng'ombe ambaye alikuwa anamdai mwenye bucha. Muuza ng'ombe akamkimbizia mwenye supplier wa pumba. Supplier wa pumba kumbe akawa anadaiwa na yule mwenye hoteli. Akaenda akamrudishia mwenye hoteli ile $20. Yule mzungu akarudi baadaye akaangalia chumba akasema hiki chumba mimi sijakipenda. Yule mwenye hoteli akachukua ile $20 akamrudishia mwenye mzungu mwenye nani mwenye aliyekuwa amebuku chumba. $20 imewalipa watu watano hapo katikati, $20 moja. Wewe unajifunza nini hapa?
Kwamba hela ni mzunguko, sio issue ya mtu mmoja. Mtu mmoja akipata inazunguka kwa watu wengi.
Ni circulation. Sasa huyu anayesema hela hamna, yeye hana tatizo la kutatua.
Nilitaka kufahamu ni katika mazingira yapi ambayo serikali tunasema hapa imeachia hela, na katika hii awamu ambayo wewe pia ni mstahiki meya wa jiji la Arusha.
Wakati huu ambao mimi na wewe tuko tunaongea kwenye simu.
Ndio.
Ambako wengine wanasema hakuna hela. Sasa hizi hela imeachiwa sana. Imemwagwa nyingi sana.
Kivipi?
Sasa unajua hela iko hivi na kusaga nani ya Korumba? Unapokuta wanajenga uwanja wa AFCON pale. Kuna mradi wa bilioni 300 na kitu, si ndio? Lakini kwani wewe ukienda AFCON pale kuna hela ziko barabarani?
Hapana, hadi ufanye kazi.
Bondeni kuna mkandarasi ameajiri vijana zaidi ya 50 wanajenga. Lakini ukienda kwenye ile site ukiuliza jamani kuna hela, watakwambia tunayo. Unapojenga soko la Kilombero kuna hela imemwagwa pale milioni 9. Lakini huwezi kuziona. Sasa kupitia miradi hii ya maendeleo ndio mzunguko wa hela unakuwa mkubwa. Ila sasa kama wewe ni mvivu ufanye kazi, maana yake hutakaa upate hela. Kwanza hela haijawahi kupanda constantly. Na ujue ile law of gravity, kinachopanda kuna saa inashuka. Kwa hiyo hela ni kama uso wa nchi ulivyo, una tambarare, una mabonde, una milima, na hela nayo ni hivyo hivyo. Lakini mimi nikiangalia kwa ujumla ukuaji wa uchumi sasa, sijui, mimi nasema kwa mtizamo wangu, kwa sababu mimi sio mtaalamu wa uchumi. Lakini kwa sababu naishi mtaani, mimi najua kwamba kwa sasa hivi hakuna anayelalamika, hakuna mambo ya vyuma kukaza. Ukiona mtu analalamika, angalia anafanya nini. Lakini kama mahoteli yanajaa, hardware zinajaa, ukienda minadani ng'ombe zinanunuliwa, ukienda kwenye real estate viwanja vinanunuliwa. Ama I don't know how to put it. Sasa ukisema hakuna hela, maana yake hao wanaonunua hivi vitu wananunua kwa kutumia nini? Ni kwa kutumia hela, sio?
Haiwezi kuwa ni tabaka la juu tu fulani, la kati, chini huku hakuna kitu.
Na tangu dunia imeumbwa matabaka yalibaki kuaga hivyo. Hivyo unajua wanaoongoza dunia wenye hela nyingi duniani hawafiki 10%
Ndio.
ya population. Kwa hiyo hela haijawahi kuwa kwa kila mtu. Hela ni kwa nini?
Sasa kwa nini kwa watu Sasa kwa nini hawa matabaka ya juu na kati hawashushi kwa tabaka la chini ili nao wawe na hiyo hela?
Kwa matabaka? Kwa sababu kuishi duniani ni survival of the fittest. Yaani mwenye nguvu ndio anaishi. Na Yesu alisema ambaye hana hata hicho kidogo atanyang'anywa. Mfalme Sulemani ambaye ni tajiri kuliko matajiri wote wa kwa inavyoaminika aliwahi kusema, angalia mito na bahari. Mito inapeleka maji baharini, wala bahari haijai. Sasa yale maji yanaenda wapi? Na mto ni mdogo kuliko bahari, lakini inapeleka maji yake baharini. Kwa hiyo ambao hatuna hela, yaani watu ambao hawana hela wanawachangia wale ambao wanayo. Na watu matajiri hata leo kuwanyang'anya hela zao zote kuwapa maskini, bado hela zile zitarudi kwa nani? Kwa matajiri, kwa sababu ni swala la mind setup, namna tunavyofikiria kuhusu pesa.
Kwa hiyo tunapaswa kupata elimu ya fedha kabla ya kuwa na fedha sasa.
Ehe, sasa fahamu naona zimeanza kukurudi. Cha kwanza
Nakaribia kukuomba hela.
Unakoenda ni huko, lakini ila la mwisho ulilosema kwamba watu wanahitaji kupata elimu ya fedha ni muhimu sana, kwa sababu kama huna elimu ya fedha, kwani huonage wale watu ambao akiwa na 100,000 mtaa mzima unajua kuna mtu leo ana hela?
Ndio.
Ni kwa nini? Kwa sababu akili yake haina uwezo wa kuaccommodate nini zile pesa. Kwa hiyo ni rai yangu kwa watu wote ambao wanasema hakuna pesa, wapate kupata elimu ya ujasiriamali, wapate elimu ya fedha, ili basi wajue tatizo sio hela, tatizo ni akili zao ambazo zinawapelekea huko kwenye kutokuwa na hela na kulalamika. Ninafikiri serikali haijafanya chochote kuhusu hela kwa mimi ninavyoona.
Kwa hiyo
Ingekuwa unaona kipindi cha Magufuli ulikuwa huone hata watu wakifanya manunuzi ya kitu chochote, au purchase was almost zero. Kwa sababu hakukuwa na hela. Lakini sasa hivi watu wanafanya purchase. Sasa ndo narudi, we kama una hela ya kurumba, wewe sema una hela umepigika. Lakini usiseme watu hawana hela.
Sawa, nikushukuru sana tajiri. Tisha.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi.
Kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.